Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimkirimu akasema hivi: walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Bila shaka sisi tumemkirimu mwanadamu na tukambeba katika bara na bahari na tukamruzuku riziki nzuri nzuri njema kabisa, na tukamfadhilisha tukamfanya bora kuliko vingi ambavyo tulivyoviumba kwa fadhila nyingi mno. Mwanadamu huyu Allah mtukufu amemuumba katika umbile bora kabisa. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo bora kabisa. Na Allah mtukufu vile vile akaumba wanyama na akamuumba mwanadamu huyu akampa maumbile asili ambayo yanamhusu yeye. Kwa hivyo si ajabu kabisa muone mbuzi jike na mbuzi dume wakitenda tendo la ndoa hadharani, barabarani, jabalini, pwani, juu ya gari, chini ya gari, bila wasiwasi. Lakini cha kushangaza na cha kuaibisha leo wapatikane watu ambao wanatoa siri za ndoa, siri za nyumba. Kwanza kabisa Allah mtukufu katika takrima zake ametukirimu kuwa na nyumba. Nyumba hii ni siri, ni sitra kubwa kabisa miongoni mwa sitra ambazo Allah mtukufu ametukirimu kwazo. Kwa hivyo angeweza kutuumba Allah subhanahu wa ta'ala kama wanyama, yani ukamkuta mtu na mwanaume, mtu na mke wake hadharani kama mbuzi, kama punda, kama mbwa, wakifanya tendo la ndoa hashakum, kama kawaida. Lakini pia Allah mtukufu ametuumba na sita. Leo wapendwa watazamaji, yamevumbuliwa, yameundwa baadhi ya magrupu ya WhatsApp ambayo ndani yake kama utaingia basi utatoka na mvi saba kichwani na mvi sita kidevuni, kwa fedheha na mambo mabaya machafu ambayo yanayosemwa na sitra ambazo Allah amewastiri nazo wanavyozitoa katika magrupu haya, kwani mtu yupo tayari kutoa siri ya tendo la ndoa ambalo alilotenda jana yeye na mke wake au yeye na mme wake. Magrupu haya bila shaka nazungumza na maadmin, watakwenda kuulizwa na Allah, na kama itatokea wakafa leo, basi itakuwa na sadaka mbaya mbovu, itawaendeleza kupata madhambi hata baada ya kufa kwao. Falyattaqullah, wamuogope Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema hivi: Ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kwanza kabisa anasema sallallahu alaihi wasallam, inna min sharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama, hakika katika watu waovu wanaishari kwa Allah siku ya Kiyama, arrajulu yafdhi ila imraatihi, mtu ambaye anamwendea mke wake, watufdhi ilayhi, vile vile mke wake anakuwa ametoa sitra kwa ajili ya mme wake peke yake, thumma yanshuru sirra, kisha mwanamke huyu au mwanamume huyu anakwenda asubuhi hapa kiamka tu anaanza kuhadithia yale yaliyojiri yaliyotokea baina yake yeye na mume wake. Mtume anasema huyu ni mtu muovu na mwenye shari kabisa kuliko wote. Na akasema vile vile sallallahu alaihi wasallam, ala asa ahadukum an yakhlu bi ahli, huenda mmoja wenu akawachemba akawapekea katika sitra ya mke wake, yughliqu baban, anafunga mlango, thumma yurkhi sitra, kisha anafanya sitra madhubuti kabisa, thumma yaqdi hajata, kisha anakidhi haja yake, anamwendea, anamaliza matamanio yake kwa mke wake, thumma idha kharaja hadatha ashabahu bidhalika, kisha akitoka tu anaanza kujifakhirisha na kuhadithia rafiki zake yale ambaye aliyotokea aliyofanya na mke wake. Ala asa ahadu ihdakunna, kisha akaelekea kwa wanawake kwa maneno akasema sallallahu alaihi wasallam, huenda mmoja wenu enyi wanawake, antughliqa babaha, akaufunga mlango wa chumba chake, waturkhi sitra, akafanya sitra madhubuti kabisa. Fa idha qadat hajataha, kisha baada hapo anapomaliza tendo la ndoa akamaliza haja yake na mume wake, hadatha sawahibi, kisha anakwenda kuhadithia shoga zake au rafiki zake wa kike. Faqalat imraa, mwanamke mmoja akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innahunna la yaf'alna wa innahum la yaf'alun, wapo wanawake ambao wanafanya hivyo na wako wanaume ambao wanaohadithia tendo la ndoa kwa wenzi wao au kwa rafiki zao. Akasema sallallahu alaihi wasallam, fala taf'alu, msifanye hivyo, innama mathalu dhalik, mfano wa hivyo, msifanye hivyo, msifanye hivyo, msifanye hivyo. Kwani mfano wa hivyo anasema sallallahu alaihi wasallam, kamathali shaytanin laqiya shaytana, kama ni sawasawa na shaitani dume, shaitani mwanaume amekutana shaitani jike.
Barabarani, fi tariqi au ala qari'ati tariq, pembezoni mwa barabara. Faqada hajatahu, akakidhi akamaliza haja yake, tendo la ndoa. Faqada minha thumma nsarafa watara, kisha akaachana naye na akamwacha. Mfano wake ni kama vile shaitani dume amekutana shaitani jike barabarani, akafanya naye tendo la ndoa, kisha akamaliza haja yake na akaondoka. Hivi upo tayari kufananishwa na shaitani? Unafanya tendo la ndoa usiku, asubuhi una hadithi. Bal baadhi yao wapo ambao wanaojifakhirisha mbele ya masahibu wao, rafiki zao, shoga zao, kwamba usiku wa jana ulikuwa usiku wa ajabu kabisa, nimemfanya hivi nikamfanya vile. Mtamjibu nini Allah siku ya Kiyama? Naye ameshasema kwamba hakuna watu wenye shari na waovu wabaya siku ya Kiyama ni kama yule ambaye anatenda tendo la ndoa na mkewe au na mmewe, kisha asubuhi akaenda kufedhehesha sitra kama hii. Ala falattaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mliovumbua mkaanzisha magrupu kama haya, na enyi ambaye mnaoendesha magrupu ya WhatsApp kama haya, mtakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa nyie ndio waendeshaji, nyie ambao ndio mlianzisha? Na kama mkifa leo mtakufa, mtakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini pia magrupu hayo hayo yanaweza kuwa ni mazuri kama watayasilimisha wakaendesha kwa muradi wa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mkafundishana vipi umfurahishe mke wako, haki za mke, haki za mme, haki za watoto, vipi ni jidhibiti katika sitra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionipa. Kwa hivyo enyi maadmin, enyi maadmin, enyi maadmin wa group ya sampuli hii, muogopeni sana Allah mtukufu, mtakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na sitra zote hizi ambazo. Alafu kitu kimoja muhimu sana, wewe unapokuwa unamhadithia mwenzako yale ambayo yaliyojiri na mkewe, kisha baada ya muda akakuona unatembea na mke wako, hivi una habari kwamba anamuona mke wako kwa jicho ya yale uliyomhadithia? Na wewe mke ambaye unawahadithia masahibati wako kwa yale ambayo uliyotenda na mme wako, hivi akakuona, ukakuona hao wanawake wenzako unatembea siku fulani sokoni, mtaani, popote pana mme wako, hivi hauoni kwamba katika fikra zao wataanza kumchora mme wako na kumuona kama vile hana nguo, hana sitra? Sijui mmezingatia hili wapendwa watazamaji. Tuzingatie tena, rudia tena, kurudia, maadmin wa magrupu hayo wana majukumu makubwa kabisa, ima kuya cancel kabisa magrupu ya aina hii, au wamuogope Allah waanze kubadilisha yale ambayo yanasema katika magrupu haya ili yaende sambamba na sawasawa na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah mtukufu awasamehe na abadilishe madhambi yenu yawe ni wema ambao mtakuta katika kiyama. Tutubu kwa Allah, tutubu kwa Allah, mkono kwa mkono hadi peponi.